Man of God? Are you a disciple or the member of the church?
Je, wewe ni mshirika au mwanafunzi katika kanisa lolote?
Any church? Among the things we need to fight to live for, we must fight to live according to the fruit of the Holy Spirit.
Kati ya kitu tunachotakiwa kupambana kukiishi ni kupambana kuishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu.
This is the place our Christianity stays.
Hapo ndipo Ukristo wetu unapokaa.
So how do we know ourselves that we are leaded
Kwa hiyo tutajuaje wenyewe kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu?
with the Holy Spirit? It's only when the fruit of the Holy Spirit is reflecting in our life.
Ni pale tu ambapo tunda la Roho Mtakatifu linadhihirika ndani yetu: moyo wa uvumilivu, utii, utakatifu na wema, upendo, utu.
Patient heart, obedience, holiness, kindness, love, humility. Look at it.
Umeona?
All those are the fruit of the Holy Spirit.
Yote hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu.
But do you want to know that you are a true Christian?
Lakini unataka kujua wewe ni Mkristo wa kweli?
Not just through being born again. No, no, no.
Si tu kwa kuzaliwa mara ya pili, hapana,
But living according to the fruit of the Holy Spirit.
bali kuishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu, kwa sababu tunda la Roho Mtakatifu linatuhakikishia, ni uhakika kwamba sisi ni Wakristo.
Because the fruit of the Holy Spirit is assurance, is a total assurance that we are Christian. How can we say we are Christian if patient heart, humility, kindness, obedience, love is not living in our heart?
Tunawezaje kusema sisi ni Wakristo kama moyo wa uvumilivu, utu, wema, utii, upendo havimo mioyoni mwetu?
How can we say?
Tunawezaje kusema?
No humility among Christians.
Hakuna utu kwa Wakristo,
No forgiveness among Christians.
hakuna msamaha kwa Wakristo, hakuna upendo kwa Wakristo, hakuna kusaidiana kwa Wakristo, na wanasema ni Wakristo.
No love among Christians. No help among Christians. We are saying we are Christians. No giving, no help,
Hakuna utoaji, hakuna kusaidia,
no forgiveness.
hakuna msamaha.
How can we say we are Christian?
Unawezaje kusema we ni Mkristo?
The fruit of the Holy Spirit is assurance in our heart that Christ in us.
Tunda la Roho Mtakatifu ni uhakika mioyoni mwetu kwamba Kristo yupo ndani yetu.
We are more covering our flesh.
Tunafunika zaidi miili yetu.
When we die, our flesh will go on the grave.
Tukifa, miili yetu itaenda kaburini.
But if the fruit of the Holy Spirit is inside our heart, indeed, others, they will learn from us.
Lakini kama tunda la Roho Mtakatifu liko mioyoni mwetu, hakika wengine watajifunza katika hilo.
Are you a man of God?
We ni mtumishi wa Mungu?
Are you a man of God?
Je, we ni mtumishi wa Mungu?
If you want to know your member or your son and daughter, they are true Christian, check if they are living according to the fruit of the Holy Spirit.
Ukitaka kujua washirika wako, wanao au binti zako ni Wakristo halisi, angalia kama wanaishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu.
And who can impact them? Who can teach them?
Nani wa kuwafundisha?
It's only you, man of God.
Ni wewe tu, mtumishi wa Mungu.
But if you are not living according to the fruit of the Holy Spirit, how can you impact them?
Lakini kama wewe huishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu, unawezaje kuwafundisha?
How?
Unawezaje?
How they can help if you don't help?
Wanawezaje kusaidia kama wewe huwa husaidii?
How they can love if you don't love?
Wanawezaje kupenda kama wewe huna upendo?
How they can obey if you don't obey?
Wanawezaje kutii kama wewe huna utii?
How they can be kind if you're not kind?
Wanawezaje kuwa wema kama wewe sio mwema?
How they can have patient heart if you don't have a patient heart?
Wanawezaje kuwa na mioyo ya uvumilivu kama wewe huna moyo wa uvumilivu?
There is no way.
Haiwezekani.
So a man of God, make sure you are living according to the fruit of the Holy Spirit, so that the people that you are teaching, they will live the same life.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hakikisha unaishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu, ili watu unaowafundisha waishi maisha hayo hayo,
Because the assurance of our Christianity life is the fruit of reflection of the fruit of the Holy Spirit.
kwa sababu uhakika wa maisha yetu ya Kikristo ni mdhihirisho wa tunda la Roho Mtakatifu.
The assurance of people to know that we are true Christians.
Uhakika wa watu kujua kwamba sisi ni Wakristo wa kweli,
We should not live out of according to the fruit of the Holy Spirit.
tusiishi nje ya matunda ya Roho Mtakatifu.
Whether you're a prophet, you're an apostle, you're a teacher, you're a pastor.
Iwe wewe ni nabii, ni mtume, ni mwalimu, ni mchungaji,
But what is reflecting in us?
lakini kinachodhihirika ndani yetu, tunafunika zaidi miili yetu.
We are more covering our flesh, wearing the nice clothes.
Vaa mavazi mazuri, ndiyo, lakini
Yes. But those is not more important before God.
hayo sio ya muhimu sana kwa Mungu.
The fruit of the Holy Spirit this is a life we need to live, not out of it.
Tunda la Roho Mtakatifu ndio maisha tunayopaswa kuyaishi na sio nje ya hapo.
The fruit of the Holy Spirit, this is the life we need to live, not out of it.
Matunda ya Roho Mtakatifu ndio maisha tunayopaswa kuishi na sio nje ya hapo.
So my message, the true Christian must live according to the fruit of the Holy Spirit.
Kwa hiyo ujumbe wangu, Mkristo wa kweli lazima aishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu.
A true Christian,
Mkristo wa kweli lazima aishi au lazima uishi kulingana na tunda la Roho Mtakatifu.
he must live, or you must live according to the fruit of the Holy Spirit. Check there the fruit of the Holy Spirit and check yourself.
Angalia matunda ya Roho Mtakatifu na ujiangalie wewe mwenyewe.
Are you living that life?
Je, unaishi maisha hayo?
Just go check the fruit of the Holy Spirit.
Nenda ukaangalie kama matunda ya Roho Mtakatifu
And Meditate.
na ukayatafakari.
Are you living according to the fruit of the Holy Spirit?
Je, unaishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu?
Do you have humility?
Je, una utu?
You have it.
Unao?
Do you have that love?
Una upendo?
Do you have that kindness?
Una wema?
Do you have that obedience?
Una utii?
Do you have a patient heart?
Una moyo wa uvumilivu?
If you don't have, you must work serious.
Kama hauna, lazima ufanye kazi kwa kumaanisha.
You must work serious to make sure the fruit of the Holy Spirit is controlling your heart.
Lazima ufanyie kazi kwa kumaanisha, kwa kuhakikisha kwamba tunda la Roho Mtakatifu lina utawala moyo wako.
Because a true Christian, he must be known by the fruit of the Holy Spirit.
Mkristo wa kweli lazima ujulikane kwa tunda la Roho Mtakatifu.
Most of Christians, no patient heart, no humility, no kindness, no obedience, no kindness, no forgiveness, no love.
Wakristo wengi hawana mioyo ya uvumilivu, hawana utu, hawana wema, hakuna utii, hawana utu wema, hakuna msamaha, hakuna upendo.
And they say, I'm a Christian, I'm worshiping somewhere. No, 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 no.
Na unasema mimi ni Mkristo naabudu mahali fulani.
Being a Christian is about living according to the fruit of the Holy Spirit.
Kuwa Mkristo ni kuishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu.
So our purity is not in our flesh.
Kwa usafi wetu haupo katika mwili.
Our purity is not in our clothes.
Usafi wetu haupo katika mavazi yetu,
Our purity is not the way we bathe or we clean ourselves by the blood of Jesus Christ.
si katika namna tunavyooga au kujisafisha wenyewe, au na kusafisha ufahamu wangu, moyo wangu.
We clean. I clean my mind. I clean my heart. That is not a purity.
Huo sio usafi.
Our purity is about the fruit of the Holy Spirit to take over in our heart.
Usafi wetu ni kwamba matunda ya Roho Mtakatifu yachukue nafasi mioyoni mwetu.
Yes, fight to live according to the fruit of the Holy Spirit.
Ndio, pambana kuishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu.
Don't fight to have money.
Usipambane kuwa na fedha, usipambane kuwa maarufu, usipambane kuwa na utajiri.
Don't fight to be fame. Don't fight to have wealth. No, no, no.
Hapana, pambana kuishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu,
Fight to live according to the fruit of the Holy Spirit. So make sure, check, that fruit is the mirror.
kuhakikisha kwamba hayo matunda ni kioo, ni kioo chetu.
Is our mirror. The fruit of the Holy Spirit is our mirror.
Matunda ya Roho Mtakatifu ni kioo chetu.
We check ourselves there. Are we a Christian?
Tunajiangalia wenyewe kwamba kweli sisi ni Wakristo.
The fruit of the Holy Spirit is our mirror.
Matunda ya Roho Mtakatifu
Is our mirror.
ni kioo chetu.
The fruit of the Holy Spirit.
Matunda ya Roho Mtakatifu tunajiangalia wenyewe pale.
We are checking ourselves there. Are we a Christian? You say, something is wrong in me.
Je, sisi ni Wakristo? Kuna kitu hakiko sawa ndani yangu.
Something is wrong in me.
Kuna kitu hakiko sawa ndani yangu.
Something is wrong in me.
Kuna kitu hakiko sawa ndani yangu.
There.
Pale hakikisha
So make sure the fruit of the Holy Spirit is front, maybe in your bed,
matunda ya Roho Mtakatifu yako mbele kama kitambulisho chako kwenye chumba chako.
in your room there. Write all those fruit of the Holy Spirit and check yourself.
Andika yote matunda ya Roho Mtakatifu na ujiangalie mwenyewe pale.
When you wake up, don't go to the human mirror.
Ukiamka,
Our pure mirror is the fruit of the Holy Spirit.
usiende katika kioo cha kibinadamu. Kioo chetu halisi ni matunda ya Roho Mtakatifu.
Are you living according to the fruit of the Holy Spirit?
Je, unaishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu?
Yes. You are a Christian.
Ndiyo. Basi wewe ni Mkristo.
If you are not, work with it serious.
Kama sio, fanyia kazi kwa kumaanisha.
Work it serious to make sure you are living according to the fruit of the Holy Spirit.
Fanyia kazi kwa kumaanisha, kuhakikisha unaishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu.
May God help you.
Mungu akusaidie.
The fruit of Holy Spirit is a mirror to prove if you're a Christian.
Matunda ya Roho Mtakatifu ni kioo cha kukuthibitisha kwamba wewe ni Mkristo.
The fruit of the Holy Spirit is our mirror to prove we are a true Christian.
Matunda ya Roho Mtakatifu ni kioo chetu kututhibitisha kama sisi ni Wakristo wa kweli.
The fruit of the Holy Spirit is our mirror to prove if you're a true Christian.
Matunda ya Roho Mtakatifu ni kioo chetu kuthibitisha kama sisi ni Wakristo wa kweli.
If you are a true Christian, or a true Christian is living according to the fruit of the Holy Spirit.
Kama wewe ni Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli anaishi kulingana na matunda ya Roho Mtakatifu.
Shalom. God love you so much. Here I am, your lovely brother, Prophet Sanga.
Mungu anakupenda sana. Ni mimi kaka yako mpendwa, nakupenda sana.
I love you so much.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.